ITV popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Juma Kapalatu, karibu. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima ametatua kero sugu iliyodumu muda mrefu iliyowahusu ndugu wanaouguza wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa Amana jijini Dar es Salaam, wakilalamikia uamuzi wa uongozi kuruhusu ndugu mmoja tu kuingia kumuona mgonjwa, hata wale wenye uhitaji wa ndugu wawili kulingana na hali ya mgonjwa.
Tengenezeni kadi za rangi fulani ambazo ni kama gate pass kwa ndugu wa fulani na fulani. Yaani mnakuwa mmeshakubaliana wenyewe, very simple, kwamba kwa ndugu wa mgonjwa huyu watakapopewa namba pale is allowable kuingia wawili, ili mimi wodini nikienda nikiwakuta wale watanyonyesha gate pass. Nawaomba watumishi na bodi zote za hospitali za rufaa za mikoa na hospitali zingine zote, iwe kanda, iwe taifa, iwe za halmashauri, tuelekeze macho yetu sana kwenye kuzungumza na wateja wanapokuja kuona wagonjwa wao na kuzungumza na wagonjwa. Tutoke maofisini.
Sasa hivi tunaendelea kukushukuru kwa jinsi ambavyo umetupongeza kwa maeneo ambayo tunafanya vizuri kwa kutumia takwimu ambazo mwenyewe ulielekeza tutumie majedwali uliyoyatuma na tumeyajaza. Na bahati nzuri hospitali ya Amana tulishaanza tangu mwezi wa 7 kuwa na majedwali ya ndani ya ufuatiliaji matumizi ya fedha.
Nashukuru maelekezo uliotupa kwa sababu sisi kama bodi tunapokuwa hapa tunaweza kuwa tunaona kama tunafanya vizuri, lakini kama vile isemavyo, macho hayawezi kuona kile ambacho akili haijui. Umetuwekea dira ya kuona kwamba hata tunapokuwa na vikao na management yetu hapa, ni mambo gani ambayo inabidi tuyaangalie kwa mapana yake.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana John Mongella amewataka wakuu wa wilaya za mkoa huo kufanya kazi kwa kuheshimu wananchi na kutojifanya miungu watu, kwa kuwa wananchi nao wana nafasi kubwa katika kufanikisha azma ya serikali ya maendeleo, haki na amani.
Wakati mwingine viongozi hujisahau na kudhani kwamba tunajua sana kuliko wananchi. Sasa tungekuwa sisi wajuaji, huko tunakopelekwaga tungekuta wamekufa wote. Lakini unawakuta watu wapo wanaishi na wake zao na waume zao na watoto wao, wanakula, wanajenga nyumba zao, wanapakulala, wanasafiri na hawaji kukuomba chakula. Wajinga hao.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Rais amenipeleka Karatu ili kusukuma maendeleo, na kama mnavyojua maendeleo ni kitu kikubwa sana. Peke yangu sitaweza. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba sana ushirikiano wenu.
Na Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Kanda ya Magharibi imeanzisha kampeni maalum ya kuwataka wananchi kufanya utalii wa ndani katika msimu huu wa mwisho wa mwaka, ambapo lengo la kampeni hiyo ni kutangaza vivutio mbalimbali vya utalii vilivyopo hapa nchini.
Kwamba hifadhi za taifa Tanzania zinatangaza hasa katika kipindi hiki cha sikukuu, inatangaza au inahamasisha wananchi kutembea hifadhi mbalimbali. Tunazo hifadhi 22, kwa hiyo tunawakaribisha wananchi, ndugu, jamaa, watoto, familia kutembelea hizi hifadhi za taifa.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa. Kipindi cha dakika 45 ikiwa ni sehemu marudio kitaanza muda mfupi ujao.